Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa RTV Tanzania? Hapa niko katika jiji la Dar es Salaam na pembezoni mwangu ninakutana na upepo mwanana kabisa, upepo ambao unanifanya nijisikie vizuri kabisa, kufurahia uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Niko pembezoni mwa bahari ya Hindi katika ukanda wa Kigamboni huku. Sasa Kigamboni kuna bichi mbalimbali, au sio? Na watu waga wanakuja kupiga story, kurefresh mind, kufanya vitu vingi. Sasa mimi nikaona sio mbaya, wacha tuje tufanye nao challenge. Na challenge leo hii inaangukia katika eneo hili hili la pembezoni mwa bahari upande wa Kigamboni. Sasa kuna bichi kama tatu hivi au nne, tutazitembelea. Kila bichi ambayo nitafika basi tutazungumza na washikaji afu nitakwambia ni bichi gani. Swali la msingi la leo hii, nywila ni kitu gani? Hilo la kwanza. Lakini challenge nyingine kama kawaida huwa zinatokea pale ambapo tunakutana na muhusika. Langu jina ni Gift Mario, ukiniita hivyo utakuwa hujakosea. Tufate katika mitandao yetu yote ya kijamii, Instagram, X, bila kusahau YouTube, mahali ambako wewe unaenda kuitazama video hii kwa uzuri kabisa. Cha kufanya usoke, twenzetu tukaanze challenge.
Nilikutana naye Kilimani, Nairobi, 2015. Kibaridi cha asubuhi, kijua fulani, suti kali saa 5. Oh, Nairobi,
Mambo
Poa,
2015.
mzima?
mzima.
Hongera, umependeza.
Asante.
Kwanza naona umekula suti, vazi la official, alafu umekuja huku. Umekuja kufanya nini?
Amna, nimeja just kuchill tu, amna kitu kingine.
Ah, okay, kumbe unaweza ukaja kuchill na suti yako vizuri, umetoka ofisini na unapita. Bila shaka umetoka ofisini.
Yeah.
Hongera kwanza.
Asante.
Ni wachache sana ambao wanaenda ofisini, wengi wanaenda kwenye majukumu, ila wewe umetoka ofisini.
Amna, mbona ofisini hapo ni kwenye majukumu.
Ah, mna ofisini huwezi majukumu ndo kama sisi hivyo na wengineo, unakimbia kimbia, ila vazi ile aliruhusu kukimbia, aliruhusu hata kusalimiana. Kwanza niambie tu cha kwanza kabisa, nitajie sheria moja ya mtu aliyevaa suti hatakiwi kufanya kitu gani kwanza?
Yaani hata kwenye poses huwezi ukaweka kama vile mabisho anavyoweka sijui mara tano, mara dripping. Suti ina vazi lake, yani ni vazi lenye heshima. You know?
Okay.
Ehe, kwa hiyo yani huwezi ukafanya vitu smoking, drinking, hivyo huwezi ukafanya ukiwa umevaa suti.
Wewe unakuita nani?
Mimi wananiita Ashura.
Ashura. Ashura, ulishaisikia kitu kinaitwa nywila?
Nywila, yeah, password kwa Kiingereza.
Nywila ni password.
Yes.
Okay. Nywila ni password tu peke yake, halitumiki hilo neno mahali pengine popote.
Sijajua lakini mi najua password kwa Kiswahili ni nywila.
Okay.
Yes.
Unatumia vyakula?
Yeah.
Ni vyakula gani ambavyo unaviweza kuvipika?
Vyakula ambavyo naweza kupika: chapati, wali, ugali, hivyo.
So hujawahi kukutana kabisa kwenye upishi wako neno nywila?
Hapana. Pengine nalikuta lakini ndio hivyo consideration inakuwa hakuna.
Ndogo.
Yes.
Sawa, wewe unavyohisi kwa jinsi lilivyokaa kinaweza kikaa kiungo gani kama ni sehemu ya chakula?
Nywila. Ah, ah. Mi ninavyojua mimi nywila ni password.
Huja. Yeah.
Sijajua itatumika sehemu gani.
Unaweza kupika lakini?
Yeah, naweza.
Sure.
Yeah.
Na unavyopika huo hutumii nywila kabisa.
Nywila. Nywila mi najua ni password.
Okay.
Yes.
Hujaisikia popote.
Nywila ninayosikia mimi ni password.
Sawa, hongera. Bwana, mimi na challenge tu.
Yes.
Challenge yangu hapa ya ukipata basi nitakupa zawadi. Nataka kujua tu. Unazijua siasa au serikali, mambo ya kiserikali unajua?
Ah, kidogo sana. Yani siko interested na.
Kidogo sana. Hivi rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipatikana mwaka gani?
Alipatikana mwaka gani? 1961 ndo alipatikana. Yes, independence 19th of December.
Ah, okay. Bwana, shukrani sana.
Asante.
Ah, unaona upande wangu wa pili naye blaza hapo bwana. Blaza kwema?
Kwema.
Uko safi?
Niko safi.
Bwana, suti kali, umezingatia tai, mjusi wanauita. Nipe siri bwana, nani anahusika kwenye mavazi haya?
Ah, mavazi haya mimi mwenyewe tu.
Wewe mwenyewe?
Ah.
Hakuna mtu yoyote yule ambaye anahusika.
Na mimi mwenyewe tu nimetoka na hela yangu nikaenda kuzingatia.
Ukazingatia. Ah, okay. Unajishughulisha na issue gani? Maana au unafanya kazi gani? Maana hili vazi kidogo linatutishia.
Ah, mimi ni mwanafunzi wa sheria.
Ah, okay.
Ah, ndio.
Sheria. Okay, nishalisikia neno LLB, si ndio?
LLB.
Ulishailisikia?
Bado.
Hujawahi kulisikia neno LLB?
Bado sijai.
Okay. Sawa sawa. Kwenye wewe unasoma sheria, kuna kitu kinaitwa Penal Code.
Penal Code najua.
Nani anayeandaa Penal Code?
Penal Code kwanza, hii Penal Code ni kitabu ambacho ni sheria za makosa ya jinai.
Okay.
Sasa kwa sheria hizi cha kwanza zinatungwa bungeni.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni kuziandaa inaandaliwa na wabunge.
Okay.
Then ikishaandaliwa inapelekwa wapi? Inapelekwa mahakamani, inaenda kupitiwa.
Oh.
Baada ya kufanyiwa review inapelekwa kwa nani? Kwa rais ambaye ndo head of executive. Akishazipitia ndo anazipitisha.
Okay.
Akishazipitisha ndo zinarudi zinaanza kufanya kazi.
Aha, kwa hiyo ndo mchakato wa kuipata hiyo Penal Code.
Ndo mchakato wa kuipata.
Okay, sawa. Sasa wewe kwenye masuala ya upishi upo? Au wewe unakutaga tu kimeshaandaliwa?
Napika. Napika.
Kwenye masuala yako ya upishi ushakutana na kitu kinaitwa nywila?
Nywele hapana.
Hapana. Wewe unapendelea kupita kitu gani?
Wali.
Ila unahisi nywila ni kitu gani?
Password.
Password tu. Hujawahi kuzani kama itakuwa inatumika kwenye masuala ya upishi?
Hamna. Hawezi.
Uhakika. Sawa ni. Wewe mwanangu umesoma sheria pasi na shaka kwenye haya mambo huko vizuri. Nimetoka kuuliza ndugu yangu hapa, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipatikana mwaka gani?
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1965.
65. Na alikuwa ni nani?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwaka 1965. Okay, shukrani sana ndugu yangu.
Asante.
Bwana niwaache muendelee na shughuli zenu.
Na shukrani.
Asante. Yes bwana, hawa ni baadhi ya watu ambao nimekuambia tutapiga nao story kupata maoni yao mbalimbali kama ambavyo umeona wamezungumza vizuri kabisa. Lakini ilivyofika kwenye swala la nywila wametueleza kwamba wao bwana nywila wanaijua kama ni password. Bwana huku kuna wasomi. Huku wasomi, ila wasomi wanasoma sheria wametudanganya bwana. Ikifika kwenye kipengele cha rais wa kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipatikana mwaka gani? Wametudanganya. Yule wa kwanza ametuambia 61, ile ilikuwa ni uhuru. Na baada ya kupata uhuru bwana, tulikuwa na waziri mkuu, hatukuwa na rais mwaka 1961 kwa sababu tulikuwa tunatumia uongozi ambao ni wa Uingereza. Huko Uingereza bwana wao wana waziri mkuu, ndo tukamchukua sisi akawa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipatikana baada tu ya Tanganyika na Zanzibar kuungana, au sio? Hilo ndio jibu letu la msingi. Twenzetu tukaendelea kupiga story. Hawa tutawapa kidogo kitu, lakini wewe nyie ndio mtaamua wana haki ya kupata au wana haki.
Nilikutana na Gil Nairobi 2015, kibaridi cha asubuhi, kiufani suti kali saa 5.
Ila kwa sasa twenzetu kwanza tukaendelea kupiga na watu wengine. Shughuli ndo kwanza inaanza. Tuko huko Kigamboni, Dar es Salaam. Twenzetu.
Oh, Nairobi 2010.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.